Mradi wa maji wa shilingi milioni 516 katika eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa. Mradi huo ambao ni sehemu ya mpango wa maji wa shilingi bilioni 1.3 katika kaunti hiyo unalenga kuboresha huduma za usambazaji wa maji kwa wakazi wa Kongowea, Maweni, VOK na Kisumu Ndogo. Sami Dika ana taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji wa zaidi ya shilingi milioni 500 katika eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, waziri wa maji Sicily Kariuki amesema awamu ya kwanza ya mradi huo itatoa maji safi kwa zaidi ya familia 4,000 katika kaunti hiyo.
This project is being undertaken by the national government through the Coast Water Development Water Works. It is a project worth 516 million Kenya shillings. Once complete, it will have 1,000 connections.
Waziri Sicily amebainisha kuwa serikali ya kitaifa imeanzisha mradi kama huo katika kaunti ndogo ya Kisauni kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 700. Waziri huyo pia amesema serikali inaazimia kushughulikia uhaba wa maji wa mara kwa mara katika sehemu hiyo na kwamba inakusudia kutoa zaidi ya lita 100,000 za maji kwa siku ifikiapo mwaka 2035, na kuongeza kuwa kuboreshwa kwa mfumo wa usambazaji wa maji kutaongezeka kutoka asilimia 27 hadi asilimia 40.
The long-term solution for water coverage in Mombasa and indeed the region will be responded through implementation of Mwache Dam. Mwache Dam, located in Kwale, a dam which I am pleased to say, even as I have a team already on the ground there.
She added phase one of the project will focus on Nyali to connect 4,000 houses to water, while 5,000 houses in Kisauni will also benefit from the projects.
Mwache Dam, looking at all parameters and the achievements made so far, I'm happy to say we'll be mobilizing and breaking ground in November, that is in a month's time. Once it's been completed in the year 2025-26, it will be the midterm solution to water coverage and problems in this county.
Haya yanajiri baada ya wakazi wa kaunti hiyo kukabiliwa na uhaba wa maji wa mara kwa mara na kuwalazimisha kutegemea maji ya visima ambayo si salama kwa matumizi ya binadamu. Kulingana na utafiti uliofanywa na Mombasa Water Kiosk Operators Association unaonyesha kuwa ni vibanda 2300 vimethibitishwa kuuza maji safi kati ya vibanda 8,000 katika kaunti hiyo. Sammy Adika, Look Up TV, Nairobi.